Nemes Green Garden ni wauzaji na wasambazaji wa miche bora kabisa ya parachichi mkoani Njombe. Hivyo basi, kama wewe ni miongoni mwa wanaochangamkia fursa hii ya kilimo cha parachichi mkoani hapa, unakaribishwa Nemes Green Garden kujipatia miche bora iliyostawi na yenye matokeo ndani ya miezi 7. Tunapatikana Maheve, nje kidogo ya halmashauri ya mji wa Njombe, au tupigie simu namba 0753 12 59 98 au simu namba 0626 13 31 45. Ukitaka matokeo makubwa shambani, tumia miche bora kutoka Nemes Green Garden.
Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Kwa hiyo nao ni wakulima wa parachichi, lakini wengine ndo wanaanza, wengine wana miti michache, lakini hawajaweza kuzalisha kilimo biashara. Kwa hiyo wamekuja hapa ili waweze kufahamu kilimo biashara maana yake ni nini, lakini kwa vitendo zaidi. Wanataka kuona kwa macho, kwa sababu unaweza ukafungua kwenye Google ukapata au mtu akakusimulia, lakini wanataka waone yani kwa macho mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunashukuru kwa taarifa yako, na mimi nimeipokea, si ndio?
Ndio.
Sasa kinachofuata ni kwamba tutaenda, atatuonyesha sehemu ambayo tutaelekeza kuanzia namna ya kuandaa kokwa. Yaani mfano na ile mbegu ile, namna gani uweze kuiandaa mpaka mche ufikie kwenda shambani. Ndio mbegu yetu ya parachichi. Yaani mfano ile parachichi limekomaa, ukila lile parachichi utapata kitu kama hiki.
Hicho.
Tumeelewana? Hasa hapa ndo mwanzo wa kilimo cha parachichi. Kanuni bora ya kilimo namba 1 tunasema ni mbegu bora, si ndio?
Bora.
Tunasema kwamba kuna sababu 1000 za kufeli kwenye mazao, si ndio? Sababu mbili tu za kufanya ufaulu. Namba 1 ni mbegu bora, namba 2 ni kanuni bora za kilimo. Hizo sababu mbili ukizifuata unaweza kufanya kilimo kikawa bora zaidi. Sasa basi, mbegu hizi zinatokana na aina za parachichi mbalimbali. Lakini kwa hapa tulipo tunajua kwamba kuna mbegu ya kienyeji na mbegu ya kisasa. Si ndio jamani? Na uzuri Moshi au Kilimanjaro mna mbegu za kienyeji nyingi sana. Na mbegu za kisasa ni kama vile hasi, tuna fuete na labda eting ambazo wanazifahamu au wengine wanasema weso. Lakini unapochagua mbegu bora, ilifanywa utafiti kaonekana kwamba mbegu inayotokana na parachichi ya kienyeji, si ndio? Ndio ina uwezo wa kustahimili magonjwa ya kwenye udongo, mfano magonjwa ya fungus tutayaona baadaye. Lakini pia ina uwezo wa kuchukua virutubisho vingi, yani ile mizizi inakuwa na nguvu, kwa hiyo inaweza kutambaa. Hivyo basi ndio mbegu ambayo tunaanza nayo kwenye kuandaa mbegu ya nini? Ya parachichi. Ina maana sasa mbegu hii ukiipata ndio itakuja kuzalisha mche ule mche kama huu. Sasa ile mbegu ambayo unahitaji uje uzalishe ile parachichi, mfano unataka hasi, ndio tutakata hapa, tutaweka nini? Hasi. Tutaibebesha hapa. Ina maana kuanzia hapa kushuka chini, sifa za hii mbegu zitaendelea kuishi. Lakini kuanzia hapa tulipokata kwenda juu, sifa za kile kikonyo zitaendelea kuishi.
Kuishi.
Tumeelewana? Kwa hiyo tutapata parachichi ambayo ni hasi au fwete, lakini huku sifa ile mbegu ya kienyeji itabaki kama ilivyo.
Ilivyo.
Tuko pamoja? Sasa basi, hii mbegu tunaipataje? Napenda niongelee mazingira ya kawaida ambayo wote tunayakutana nayo. Kwa hiyo lazima mkulima uwe unajua pia tabia za nini? Za makoko. Tumeelewana? Hii mnayoiona tayari imeshalisha mmea, kwa hiyo imesinyaa. Lakini ingekuwa ni mpya ingekuwa kubwa. Tumeelewana? Kwa hiyo kama utaenda sokoni ukaona wamechanganya hizo mbegu, ni vizuri ukafanya nini? Ukazichambua. Lakini umezichambua zile mbegu bado zina vimelea vya magonjwa, kwa sababu zilipokaa pale kwenye ile dustbin au ile dampo, inawezekana pengine zimekaa wiki, wiki mbili hadi mwezi, zimeshaozeana. Na kuna muda mwingine huwa zinatoa harufu, yani hadi kichefuchefu kunyanyua.
Yeah.
Sio jamani? Basi ukishazichukua zile mbegu zako umefika nyumbani. Jamani nimesema wapi? Nyumbani, si ndio? Au sehemu ambayo unataka kuanzishia nasari. Utazimwaga, utachemsha maji ya moto. Yale maji yafike yani hatua kama nataka kuanza kuchemka kama vile ya kunywa. Basi utachukua yale maji, utamimina hizi nini? Mbegu kwenye maji. Ukishamimina zitakaa dakika 10. Sasa zile mbegu Huwa zinakuwa hazijapasuka. Kama hazijapasuka, kile kinachoota cha hapa katikati ambacho ndio huu mche hakiwezi kuungua. Ila kama zimepasuka zinaweza kufanya nini? Zikaungua. Umeelewana? Basi unaziosha vizuri, baada ya dakika 10 utamwaga yale maji ya moto, utachukua maji ya baridi, utaosha vizuri. Ukiosha vizuri unakuwa umeandaa sehemu yako safi. Mfano kama ni uwanja umefagia vizuri, basi unazimwaga pale, zinakauka. Zikisha kauka ndio unakuwa una mbegu safi. Ina maana vile vimelea vyote ambavyo vilitoka kwenye chanzo cha hayo mashamba vinakuwa vimeishia pale.
Sababu kule kuna miti mikubwa ya parachichi. Sasa hivi mkitoka hapa mkafanye zoezi ya kuikagua, kwa sababu hizi mbegu zinazotoka masokoni yanakuwa kishaoza, hii ngozi ya nje imelainika, kwa hiyo ishatengeneza mazingira ya kuwa na wale fungus.
Na fungus.
Lakini zoezi ambalo lenyewe inaweza kawa ni bora zaidi mkapata mbegu ambazo ni bora, ni kwenda kununua matunda kwenye mti. Kaangalie, kwa sababu mbegu tunataka angalau iwe na gramu kuanzia 80 kwenda juu.
Kwenda juu.
Sasa unaweza kaona kwamba ule mti unazaga matunda makubwa sana, hata kama ana ladha mbaya ya kula, unatoa matunda makubwa.
Au sio yamekaa kama kibuyu hivi.
Hakikisha kwamba siku anapochuma umeona kabisa yamekomaa, anaanza kudondoka, yanakomaa. Kanunue ule mti, pimieni hata kwenye magunia, kisha kupimia yamenye yale matunda vizuri, watoto wale, chukua zile mbegu.
Watoto wale hapo, au nenda shuleni kule, peleka nini?
Utakuwa umesalimika kwa asilimia kubwa zaidi
Matunda unawakatia wewe mwenyewe, watoto wanafanya nini? Wanakula, unarudi na nini? Na makoko.
kuliko kusubiri haya ambayo yatakuwa tayari yameshaambukizana.
Yule mchumi wa Njombe amewakaribisha, kama ardhi yenu kwenu haipo, mje huku kwetu. Sababu ni kwamba yani ni sana wewe umemzaa Damas, baba ndio mtoto wako, si ndio?
Eh,
Ukaona kama vile akili yake sio nzuri, lakini wewe anakusaidia hata kumwagilia, unaua unataka nizae katoto kengine.
naua. Kweli.
Si ndio?
Na utakosa tena pengine kabisa.
Kwa hiyo ile miti iache kama ilivyo. Kwa sababu mimi naamini kabisa kazi yake kubwa ni hii. Lakini bado hata kama zawadi kwa watoto wenye njaa, si utapeleka hata watoto yatima?
Kweli.
Si ndio? Alafu baada ya hapo wewe anzisha shamba jingine. Hii ndio changamoto ambayo tunakutana nayo sasa hizi, kwa sababu nawaambia hivi, kutokana na kasi ya miti hii inavyokatwa, haya makoko haya tutaagiza Ulaya.
Kweli.
Kwa sababu sasa hivi haya makoko yanaenda Ulaya ya asili. Unajua kuna makampuni yanazalisha makoko, Damas unajua. Ila kutokana na akili zetu zilivyo zile nzuri zile, tutaletewa tena makoko tena nini? Ulaya. Ngo. Yaani kwenye hichi kiganja changu kina zaidi ya viumbe hai wa kwenye udongo milioni 1. Wanaoonekana wasioonekana. Tumeelewana? Sasa fungus kama fungus wenyewe maisha yao ni kwenye udongo. Unajua changamoto ni kwamba watu wanasahau kama fungus nao ni kiumbe hai. Anaishi wapi? Cha kwanza kabisa anaishi kwenye nini? Kwenye udongo. Ndio maana watu tunasema kama mfano labda sasa hivi nilikuwa nakula nyama nikafanya hivi. Kuna mtu hapa anatokea usiokote, usiokote, usiokote. Si ndio? Kwa nini nisiokote? Wakati hapa hamna nini? Hamna mdudu. Lakini yule asiyeonekana kashafanya nini? Kashaingia. Tuko pamoja? He? Kwa hiyo sasa, kwa sababu ule udongo unakuwa una asili ya magonjwa. Na bahati mbaya kwa sababu huwa hatupimi. Ina maana kama ungekuwa mkulima na uwezo, atachukua ule udongo kwenda kufanya nini? Kupima, kuweza kujua wadudu pia wanaoishi kwenye udongo ambao ni hatari ni wapi. Tuko pamoja? Kwa hiyo hasa unaandaa nathari yako vizuri, ile sehemu ya kusia mbegu. Ile sehemu ya kusia mbegu kisha andaa, huwa tunakuwa tuna dawa ambayo tunaipiga kwenye ule udongo, tunasema tuna sterilize au tuna sanitize, si ndio? Kuua vimelea vya magonjwa au wadudu ambao wanaweza wakaingia kwenye nini? Kwenye hii mbegu yetu toka mwanzo, wakati ile nani inafanya nini? Ile ule mzizi. Ndio maana utaona hata mbegu za mahindi au maharage zilizo nyingi huwa zimepakwa nini? Dawa. Kwamba zikiingia kwenye udongo, ile dawa ile mizizi inavyotoka, wale wadudu kwenye udongo wasifanye nini? Wasiingie kwenye nini? Kwenye mmea. Tumeelewana? Ambao dawa hizo Alima kachukua ile box. Ambao dawa hizo tunazo dawa za wadudu kama wadudu, nematode pamoja na fungus. Mojawapo inaitwa Ridomil. Chukua hii mbegu yako utaitandika. Mbegu hii jamani ina shape, si ndio? Ina unene na wembamba, au tuseme imekaa kwenye oval shape, si ndio? Sasa huku kwenye kitako huku inatokea mizizi, lakini huku inatokea nini? Mche, si ndio? Kwa hiyo unaitenga kama ilivyokaa kwenye kitako, kwa sababu kuna watu wengine, mfano hapa sasa ndo naitenga, si ndio?
Ndio anarusha mbegu, anaiweka hivi. Si ndio? Kuna wengine nimeshuhudia ameweka hivi. Mnaona? Lakini mbegu inatakiwa ikae hivi kusudi itengeneze mche ambao umenyooka kama huu hapa. Hasa ukiweka imelala, kinachofuatia hapa, si ndio? Si ile mbegu inataka kutokezea hapa, itatoka hivi kidogo afu itapanda hivi.
Mitajikunja hii.
Na kama iko hivi itafight, kama udongo ni mlaini itatoka afu itapanda. Kwa hiyo hutapata mbegu ambao uko kama hivi, si ndio? Tumeelewana vizuri? Ehe. Sasa namba zile mbegu zingine Damas. Hizi mbegu mfano, si ndio? Umezipanga hivi. Tuashuma hapa ndo mbegu ziko nyingi. Akisha unaachia nafasi kidogo, yani kidole kile kinapita kama hivi, kwa sababu ule muda kuja kuitoa hii mbegu zisiwe zimebanana. Lakini pia ukizibananisha hivi inaweza ikatokea mtu akawa amemwagilia maji mengi, si ndio? Hapa zinaanza kuoza hapa. Kwa hiyo hakikisha zinakuwa na nini? Na nafasi. Kila mbegu inakaa peke yake, lakini inakuwa kwenye kisahani kimoja, yani kile kimstari kile tuta tuseme, si ndio? Hasa ukishakuwa umepanga hivi, tumeshamaliza, si ndio? Kuna dawa ya kudhibiti fungus wasiingie ambayo inaitwa copper oxychloride. Tumeelewana? Ehe, unapiga kabla hujafunika, si yako masafi umeyapanga kama hivi. Basi unafanya nini? Unapiga hiyo dawa. Lengo ni ile dawa nasema yenyewe inasema ina control, yani inadhibiti. Sio kutibu. Inafanyaje? Ni sana wewe sasa hivi unapigwa chanjo ya corona, kudhibiti corona isifanye nini? Isiingie, si ndio? Kwa hiyo tunapiga ile copper ili tunadhibiti fungus ifanye nini?
Wasingi.
Wasiingie. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Sasa ukishafunika, ukishapanga hivi, unamwagilia kwanza na nini?
Maji
Na maji. Halafu unakuja unaweka hizi dust za nani?
yanazama.
Za mpunga. Inaweza kawa ya mpunga au nani? Au nini? Hizi za mbao.
Mbao.
Lakini isiwe usiwe nani cypress, uwe huu nani? Pines. Lakini kwa mazingira ambayo huna nani, huna hii pines, weka nini? Weka hizo dust. Kama utakosa hizo, utaweka nini? Udongo. Ila uwe mwepesi. Tumeelewana? Lengo la zile na dust zile huwa zina asili kama ya sumu. Kwa hiyo huwa zinaua tena nini? Fungus. Zile dust zile. Tuko pamoja? Lakini pia zinakaa na maji ambayo yani unyevu unyevu usiotuamisha maji. Kwa hiyo ukizimwaga zile, haya makoko hayataoza hapa chini, kwa sababu yale madasti hayakai na nini? Na maji muda mrefu zaidi ya unyevu unyevu. Kiambato chake ni metalaxyl ambacho yenyewe kinazuia na kuangamiza mazalia ya fungus kwenye nini? Kwenye udongo. Tumeelewana? Ukishapanga tunapiga hii hapa. Tani copper inaweza kawa tani care, lakini tunachoangalia nini ni kiambata. Copper oxychloride. Tumeelewana? Ndio kinachofanya kazi. Kwa sababu unaweza kukuta kuna makampuni zaidi ya 10, si ndio? Majina yako tofauti. Kwa hiyo angalia nini? Kiambata. Ndio maana hata hii nimesema kwamba metalaxyl ndio inafanya kazi. Ila katika dawa ambayo ni mwamba kwenye metalaxyl hii hapa ni namba 1. Hata gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo tujifunze pia kutumia dawa ambazo ni original, OG. Zinakuwa zinakuwa matokeo moja kwa moja. Tumeelewana?
Sawa.
Zipo kwenye kifungashio mpaka cha robo lita. Unaweza ukazipata. Ikachukua mwezi mmoja mpaka mwezi na nini na nusu. Tumeelewana? Kuchomoza haya mizizi na nini na mche. Sasa naona hapa limekatwa. Ukitaka upate mche mzuri, usisubiri liwe refu. Yaani inavyopasuka hivi inaanza kuonesha hii kitoto, huenda akapandikiza kwenye nini? Kwenye kiriba. Nimeeleweka? Lakini hata kama ikibaki mpaka hapa sio mbaya. Kwa nini tunagoma hivyo? Kwa sababu bahati mbaya unaweza ukawa hauko makini au hauko na jamii inakusaidia ikakata lile, ikakata. Sasa parachichi ikikatika ile ya kwanza inatoa matawi mengi mengi.
Yeah.
Tumeelewana? Yanakuwa sio sahihi sana kama nini? Ile ambayo ilikuwa ni moja. Lakini muda huo huo hii mizizi ukiiacha inaenda mbali. Sasa ukija kung'oa inapata Ina shake kidogo, si ndio? Kwa hiyo unaweza kukuta mche unapoanza kuota unakuwa hauna afya. Kwa hiyo kasi yako wewe ni kuangalia, yani ikishaanza tu kuchomoza hapa kidogo sana kale kameanza kutoka hivi, ndio unafanya unapeleka nasari. Sasa tutakuja kwenye kipengele, naamini mlifundishwa kuhusu umwagiliaji, si ndio? Parachichi huwa hahitaji umwagiliaji, yani hahitaji maji mengi wala maji machache. Inataka maji ya nini? Ya wastani. Mkulima bora ambaye kweli anafuata vigezo anaendana na nyenzo muhimu za nini? Za kilimo. Jamani, aka sisi huku Njombe tunapata kwa 150,000. Nyinyi si mpo kwenye kikundi? Kama mnashindwa, nguvu ya kikundi ni kununua kwa pamoja. 500 500, 1000 moja, mnanunua mnakuwa na kifaa kama hiki. Lakini kwa mkulima ambaye kweli anafuata maelekezo, hata nikimwelekeza kwa mkono inawezekana. Kakifaa haka huwa kanamsaidia mkulima kujua muda huu nimwagilie au nisimwagilie. Kwa sababu hapa nikisema kwamba mwagilie kwa siku mara mbili ni changamoto, au kwa siku mara moja. Kwa nini unajua? Ili uweze kumwagilia au maji yanaishaje kwenye udongo, inategemea na jua, aina ya udongo. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu vinatofautiana shamba na shamba, si ndio? Kwa hiyo unamwagilia pale tu ambako panahitaji kumwagilia. Sasa utajuaje? Ina maana haka huwa kameandikwa hapa kana wet, kana moist, kana dry. Si ndio? Kwa hiyo hakikisha unamwagilia panakuwa moist, sio wet. Si ndio? Ikianza kuwa dry, inabidi tunafanya nini? Umwagilie. Ndio maana mtaona mfano kama mmegundua wakati nimechukua huu udongo huu. Jamani, huu udongo ni nini?
Moist.
Ni moist jamani, si ndio? Sio unashangamana hivi. Ehe. Kwa hiyo unamwagiliaje ili uweze kumwagilia? Lazima udongo huo umeenda sasa kwenye nini? Umeanza kwenda kwenye dry kidogo. Unarudisha kwenye nini? Kwenye nani, kwenye moist. Sasa mkulima mwingine anaweza kaambiwa umwagilie kila siku, si ndio? Ukiona udongo unashikana hivi unatengeneza tonge la ugali, jua hiyo ni wet. Ukiona unashangamana hivi ni nini? Lakini ukiona rangi imeondoka ya unyevu kwenda kwenye ukavu, jamani, tunafahamu ukavu ukoje? Mfano labda udongo huu hapa, si ndio? Ina maana huu ni watakufa nini? Kumwagilia. Kwa hiyo umwagilie kiasi gani na saa ngapi? Tumekubaliana inategemea na hali ya hewa yako, si ndio? Na udongo wa kwako upoje, na we macho yako yanakwambiaje. Tuko pamoja? Sasa basi, umeshaweka, umesia pale kwenye kile kitalu. Na nimewambia hivi, unapoongea kuhusu viwango vya kimataifa tunatumia ubunifu. Tumepata ubunifu namba moja kwamba huna dawa za kupiga hapa chini, si ndio? Tumia nini?
Yes.
Nyasi, unachoma. Wadudu wanafanya nini? Wanakufa. Kama tulivyochoma kwenye maji kule. Ina maana unakuwa umeshachoma, si ndio? Ndio unaweka. Kwa sababu hata wenzetu ambao udongo wanaotumia wataalamu ambao waseme Ulaya au hata wazungu ambao Tanzania, huu udongo lazima wauchome. Sisi tu ndo tufanye nini? Ndo hatuchome. Lakini kuna njia ambazo hata mkulima mdogo akiamua anaweza kufanya nini? Anaweza kuchoma, ambao nitajaribu kuwaelekeza. Sasa mwisho wa siku ule udongo utakuja kutengenezea nani? Kiliba kama hiki. Na lengo la hiki kiliba ni kwamba ile mizizi isikae pale ukashindwa kuing'oa kupeleka wapi? Shambani. Kwa hiyo tunatengenezea kwenye, tunasema hii ni artificial. Yaani sio cha kudumu, kama upo kwenye nyumba ya kupanga ambapo ukiingia pale unaingia na vitanda sio vya kuchimbilizia chini, yani vya kunyanyua muda wote fanya nini? Unaondoka. Si ndio? Lakini kabla hapa lazima tupate udongo ambao tutakuja kujaza humu, si ndio? Na udongo huo unafanywa nini? Maandalizi. Tumeelewana? Sasa udongo ambao tunautumia namba moja kabisa ni udongo ambao tunasema ni udongo asili unaotoka kwenye miti ya asili ambao haujawahi kuzalisha zao lolote. Zao la parachichi, ugonjwa ambao tumesema unatusumbua duniani, ndugu nani alisema pale ni nini? Ni fungus. Kwa hiyo hakikisha kila hatua unakuwa unajua namna gani ya kumudu nini fungus. Tofauti na hapo ni changamoto. Sasa hapa ningepata chombo cha maji kidogo ingekuwa vizuri. Hata kakilita moja kwa magonjwa. Usimwage maji, maji tunahitaji. Ila tutachota mengine yako hapo. Usambazaji wa magonjwa. Usambazaji wa magonjwa uko hivi.
Nimemwona Tito alienda kukatia hichi kisu kikonyo, si ndio? Amekatia mti huu mmoja. Angekuwa anaenda mti wa pili, atakuwa hiki kikonyo, hiki kisu hiki akioshe, msaidie na maji. Akioshe na nini? Na jiki au hydrogen peroxide ili kuua nini? Vijidudu. Kama ule mtu ulikuwa una vimelea vya fungus visiende mti wa pili. Sasa hiyo nayo ambia sasa hivi ndio iliyosababisha leo Njombe tuna changamoto nini ya fungus, kwa sababu unakuta hichi kisu kimekata shamba zima, na kama kuna mti mmoja pale una fungus umeathiri mashamba miti yote. Asante. Lakini hapo hapo kimeenda kata tena shamba X kule ng'ambo, kimeondoka ugonjwa kutoka shamba A kwenda shamba B, tayari nako ugonjwa fanya nini? Umesambaa. Kwa ushauri, hakikisha kama mtu anataka vikonyo shambani kwako, wewe ndio unayefahamu historia ya miti, si ndio? Mti gani unauma, mti gani haumi, mkatie wewe mwenyewe. Lakini wewe naamini hutaona uvivu unapomkatia kufuata nini vigezo na nini? Yes, ana haraka haraka. Kwa hiyo utakuwa una kadumu kama haka, umejiwekea jiki yako vizuri, si ndio? Ukikata mti wa kwanza unachova, unaosha vizuri, unaenda mti wa pili. Jamani, yani tunapoongelea kuhusu magonjwa namna yanavyosambazwa kwenye mimea ni sawa na binadamu. Yaani jamani, hao wote ni viumbe hai. Huyu anaongea, sisi huyu haongei, sisi tufanye nini? Kwa hiyo unapomhudumia lazima ujue vigezo na masharti. Na kikonyo tunacho, si ndio? Tunahitaji kisu kama hiki. Tunahitaji nailoni kama hii hapa ya kufungia pale kwenye kidonda. Lakini tunahitaji karatasi kama hiki, wewe ni kimfuko kama vile vya karanga vile, kwa ajili ya kufunika ili kutengeneza greenhouse environment ya kufoja. Sasa hapa kuna jua. Inaweza ikatokea kwa mfano joto kali, si ndio? Sasa ukiweka hili hapa ina kama vile iko kwenye greenhouse. Lakini pia inasaidia hata wakati wa kumwagilia kile kidonda kile kinaweza kisipate maji kama hujafunga vizuri. Kwa hiyo kikafunga vizuri. Kwa wanaofunika hivi miche yao inatoka vizuri sana. Ila sasa hichi karatasi ukipata hiki nilichokishika hiki ni nadra sana. Hivi vyote vimetoka South Africa hivi. Kwa hiyo kwa Tanzania tuna ile nani ile ya chakula, mfano ukiwa umekata hapa kachumbari sisi wa mama. Kuna karatasi ya chakula unaweza ukafunika hivi. Hata ya matunda. Inaitwa nini? Mmemsikia vizuri? Ina hawa kwenye bunda kubwa na kama la njano sio njano. Si ndio? Ile basi unaweza huwa tunachukua kimti kama kimti, si ndio? Alafu unaikata hivi vidogo vidogo, unaunganisha kwa sababu na yenyewe ina nati kama mnaonaga ile, si ndio? Unazungushia. Wengine ambao hawawezi kabisa wanachukua manailoni kama haya wanafunga, ila sio njia sahihi. Yale yana, yani si hayanati, kwani hayanati inaweza likaingiza nini? Maji. Tumeelewana? Lakini laya hili hapa, yani hata ikitokea bahati mbaya umesahau kwenye kutoa, inaweza likaoza, ila sio hii. Tumeelewana? Lakini tunajitahidi vifaa vyote viweze kufanya nini? Viweze kupatikana kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu tulikuwa hatupo kwenye hayo mazingira, si ndio? Sasa hivi tunajua tunaweza kunani. Kwa hiyo namba kila mtu hakikisha anauona mche, ndio tunaanza kugraft.
So hiyo hicho kikonyo ndio angalie size ya mti ambao unaenda kudraft. Na ikawa hapa size nitakuwa ni uchague mti ambao unaendana na hiki hapa kikonyo. Kwa size maana nitatumia hiki hapa.
Anachomaanisha ni kwamba unaona huu mche huu hapa, si ndio? Unapoenda kukata vikonyo, lazima uwe umekalili size ya nini? Yaani upana wa mche. Sababu sasa vinatoka vifiti. Ukikata chembamba hakita fiti. Kinene hakita fiti. Kwa hiyo lazima tifanye nini? Viendane. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema nataka vikonyo vyembamba, mwingine vya kati, mwingine vinene. Tumeelewana? Ndio anachomaanisha. Kwa hiyo hapa ameshakishika hiki kikonyo, ameshakadiria kwamba hapa mti wangu utakaoenda hapa ni huu. Kwa hiyo nataka tuchagulie mti. Karibu Tito, tuchagulie.
Mtu ndio chagua huu hapa.
Umeona? Asante. Kwa hiyo tuweke hapa. Si tuweke hapa, nataka watu wauone. Tusogee nyuma kidogo tuweke hapa.
Naende pa.
Alima. Sogea huko.
Tu ni hapa.
Alafu yule kaka pale moya alipo. Hapo moya alipo yule moya yule mzee.
Mnamuona anapo pruni?
Maana natafuta eneo ambalo
Tunaomba tusogee mbele ya waandishi jamani. Pale si kuna
Laini
ni line ambalo nitafanya nitabebeshia. Kwa sababu nikisema nibebeshie huku hakiwezi kushika. Lakini huku gundi imeshafanya imeshatoka.
imeshaondoka.
Na nikisema nije nibebeshie hapa sana kwenye gundi sana hapawezi kushika. Maana kila hata kuweka hivi kinafanya nini? Njia rahisi kuweka tu kiwa kinaruka, maana hapa hafanya hapashiki. Maana pana gundi ya kutosha sana. Maana nitakadiria. Maana kama hapa nakadiria ni hapa. So hapa juu hapa nakadiria hapa sasa. Hapa ambapo nikiweka hata kifaa changu kifanya kikonyo changu kifanya kitashika. Hapa. Kishafika nakata katikati hapa. Nachonga. Sasa kwenye kuchonga huku nitakuwa nimekadiria huku, nitakuwa na wewe ukadirie sasa hadi kifike hii level
Uliokata.
Ndio kata.
uliyekata.
Halafu na kikonyo sasa anavyoendelea kuchonga hapo, na chenyewe huwa kinaonesha kama kina gundi. Kwa kama na chenyewe hakina gundi, hakifungi. Tumeelewana? Na hii gundi inatokanaje? Mtu amekata kikonyo leo, labda anasafisha kwenda Arusha, si ndio? Hajakaa kwenye mazingira yanayostahili, mfano labda kwenye dele lenye ubaridi. Kikakaa kwenye mazingira ya nini? Ya joto. Si hewa, yani maji yanazidi kuondoka kwenda kwenye hewa. Ina maana kinakuwa kina nini? Kwa hiyo mfano unaweza kupata leo vikonyo, ukiweka leo, kesho vinakuwa havina uwezo, hata kama shambani vilikuwa sawa.
Akauka.
Lakini na shambani huko huko unaweza ukapata kikonyo ambacho hakina nini? Hakina maji. Kabisa, kimefunga vizuri, ila hakina nini? Hakina maji. Tuko pamoja? Kwa hiyo ile gundi ile ndio inayosaidia uweze kufunga. Na ndio maana parachichi ni rahisi kuifunga kuliko makadamia. Ile ni ngumu, ni hardwood. Huwezi ukafunga hivi. Tuko pamoja? Haya, tunaendelea.
Kikonyo changu nimeshakichonga. Tu inayofuata nitaichomeka hapa. Umeona hapo kina fiti kabisa hapa. Ndio maana hata kuruka kifanya kiruka.
Naomba mtu mmoja asoge, mmoja tu, hata wawili au hata mkipita wote. Sogea haraka haraka. Unaona hii gundi hapa? Hata nyingine. Hiki hapa.
Hatua inayofuata ni kufunga. Naanzia hapa chini kabisa hapa.
Pale ambapo paliishia.
Je, sellotape haiwezi kufunga
Nini?
sellotape?
Sotepo.
Hizi za kawaida.
Haiwezi kufunga.
Ile transparent.
Hicho kinateleza.
Huwezi kumshikilia mtu mwingine mmoja afunge na
Unajua kile vilingishaga humu inafunga rahisi na kile kilungu kile.
Vingine njia nyingine ipo ile wanayofungia matunda. Ile imeandikwaje ile?
Kweli matunda. Kweli matunda. Ile ambayo ina
Cream film ile.
Au plastic foil.
Sasa ile kuna jinsi ya kuichonga na izungusha kwenye kijiti kile.
Kilungu kijiti.
Kwa hiyo ukifika kama hapo unashika tu unaibana kwa chini unaanza kuzungusha tu.
Okay. Kama solo tape style hivi.
Sasa wakati wa kufunga, hakikisha umefunga ile sehemu vizuri kwamba maji hayawezi kuingia kwa kila namna. Ukiona maji yameingia kwenye hichi kidonda, hakifungi. Kwa hiyo hiki kifaa alichokatia hiki, ili tukisafisha, kuna hii inaitwa hydrogen peroxide. Hii huwa inapatikana kwenye pharmacy au vifaa vya maabara vya shuleni vile.